Naibu Waziri. Tutahamia wizara ya inayofuata, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, mbunge wa Namtumbo, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa anauliza, je, kwa nini wanufaika wa TASAF wanalazimika kufuata fedha benki hata fedha ikiwa ni ndogo?
Kwa niaba ya muulizaji mbunge wa Namtumbo Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Swali hili linajibiwa na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa na mbunge wa Namtumbo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wa malipo wa wanufaika wa TASAF unafanyika kwa njia kuu tatu. Moja, kupitia benki; mbili, kupitia kwenye akaunti ya simu ya mkononi; na tatu, kwa malipo taslimu kupitia wakala au kupitia wakala au katika kituo cha malipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uamuzi wa njia gani ambayo mlengwa atapenda kulipwa unabaki kuwa wa kwake mwenyewe mlengwa na kwa ambaye anatambulika wakati wa uandikishaji wa daftari la walengwa.
Asante.
Ningeomba pia niulize swali la nyongeza. Je, serikali imefikia hatua gani kuchakata takwimu za sensa 2022 ili kuweza sasa kujua ni wahitaji gani, kwa sababu takwimu zile zilikusanywa, ni ile database ya watu ambao wanastahili kupata fedha za TASAF iliboreshwe. Je, umefikia hatua gani?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea na uchakataji wa taarifa za takwimu halisia juu ya mahitaji ya Watanzania wangapi ambao wanatakiwa waangaliwe katika awamu ijayo ya TASAF. Kwa nataka nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge, tutakapokuwa tumekamilisha hatua hizo, tutawajulisha kupitia vikao vyetu vile maalum vya TASAF katika ngazi yetu ya vijiji na katika kila sehemu ambayo watu watakuwa wanatakiwa kuingia kwenye daftari jipya la TASAF, basi nafasi itatolewa ili Watanzania waweze kupata fursa hiyo ya kuendelea kusaidiwa katika hatua za kupunguza umaskini.
Asante. Karibu Mheshimiwa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Wakati mwingine wanufaika wa TASAF huondolewa kwenye mfumo pengine kwa kutokuelewa vigezo au kwa kuonewa. Ni kwa nini vigezo haviko dhahiri ili pale mnufaika anapoondolewa kwenye TASAF kusiwepo na malalamiko kuonekana kwamba wanaondolewa kwa sababu za kisiasa?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge, kwa mujibu wa taratibu za TASAF, katika mkutano mkuu wa kijiji, shehia au mtaa ambapo majina ya wanufaika ndio yanatakiwa kusemwa, pale hatua ya kwanza inayofanyika kwanza ni kueleza sifa gani ambazo mtu anatakiwa kuwa nazo ili aingie kwenye mfuko wa TASAF. Kwa hiyo kama inatokea mtu hajasikia sifa au mtu ambaye hana zile sifa ameingizwa kwenye TASAF, utaratibu wa ukataji wa rufaa kwa mwananchi ambaye hajaridhishwa na uingizaji huo zinatakiwa zifuatwe. Lakini pili, kipo kikao cha uchujaji wa wale watu walioingizwa katika mfuko wa TASAF. Kwa hiyo sio rahisi sana Mheshimiwa Mbunge, kwa mtu ambaye hana sifa za kuwa ndani ya mfuko wa TASAF atakuwepo. Lakini hata kama labda kule chini wanaoneana aibu, hawanashindwa kumtoa mtu fulani, nafasi kwa ajili ya kukata rufaa mpaka kwenye ngazi ya taifa nazo zinatakiwa zifuatwe, ili wale ambao wanaratibu katika ngazi ya taifa waweze kushuka mpaka kwenye ngazi ya kijiji kwa ajili ya kwenda kutafuta ushahidi wa kujiridhisha juu ya huyo mtu aliyeingizwa katika mradi huo kimakosa au kinyume cha utaratibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa ajili ya kumbukumbu za Hansard, swali hili la nyongeza liliulizwa na Mheshimiwa Anatropia Theonest. Tunahamia kwenye Wizara ya Ofisi Ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Zahoro Mohamed Haji, mbunge wa Mwera, aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Zahoro Mohamed Haji anauliza, je, nini mpango wa serikali kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika kuwakinga wananchi na madhara yanayoweza kutokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zahor Mohamed Haji, mbunge wa Mwera, Zanzibar kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikichukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo kuandaa nyenzo za kisera zinazosaidia kutoa dira, kuibua mikakati na kubuni miradi inayosaidia jamii katika maeneo mbalimbali kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hii inajumuisha mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ya mwaka 2021, mpango kabambe wa hifadhi na usimamizi wa mazingira mwaka 2022 2032 na mchango wa taifa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ya mwaka 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza mikakati hiyo, serikali imeendelea kutekeleza miradi ya kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo mbalimbali nchini, na miradi hii imejumuisha upandaji miti, usambazaji wa maji safi kwa matumizi ya majumbani na mifugo, ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji, kuhimiza matumizi ya nishati mbadala na majiko bunifu ili kupunguza kasi ya ukataji wa misitu, ujenzi wa kuta katika maeneo ya fukwe za bahari yaliyokabiliwa na mmomonyoko wa ardhi, ujenzi matuta na mabwawa ya kudhibiti mafuriko, kuwezesha jamii kubuni miradi mbalimbali ya kuongeza kipato na iliyo rafiki kwa mazingira na urejeshaji wa maeneo ya ardhi yaliyoharibika. Asante Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Zahoro Mohamed Haji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipongeze serikali kwa majibu mazuri, lakini naomba niulize masuala mawili ya ziada. La kwanza, pamoja na mipango mizuri ya serikali kwenye hoja ya kupambana na mazingira, je, serikali haioni sasa iko haja ya kubadilisha mkakati kwa sababu athari za mazingira zimekuwa kubwa kuliko mikakati yetu? La kwanza. La pili, kwa sababu maeneo mengi ambayo serikali imekuwa ikisema kwamba inajenga ukuta, inafanya nini, lakini bado tunaendelea kuathirika. Mimi naomba serikali, je, sasa iko tayari kufuatana na mimi kwenye jimbo la Mwera ili wakaone athari kubwa za mazingira? Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Zahoro kama alivyouliza. La kwanza, tunakubaliana naye kwamba tuko tayari kuweza kuungana naye kwenda kwenye jimbo lake kuweza kuangalia athari za mazingira zilizopo na kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa taratibu. Lakini swali la pili ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, ni si kweli kwamba athari ni kubwa ambazo zinatokea na kwamba mikakati yetu haiendani labda pengine na utatuzi wa changamoto hizo. Kwanza ni mtaarifu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imeendelea kuwa na ushirikiano mkubwa wa kimataifa na kikanda katika kuweka mipango, mikakati na madhubuti ambayo inaelezea changamoto zilizopo tunazozipata za mazingira. Lakini sambamba na hivyo pia katika mikataba, ipo mikataba ambayo tunaitekeleza kama nchi, mkataba wa kimataifa wa kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, na vivyo hivyo kuna itifaki za Kyoto ambazo tumekaa na kukubaliana namna ambavyo tunaziangalia zile athari. Na zaidi ya hapo, kwa ndani ya nchi hii mikakati ambayo nimeieleza ni mipango ambayo tunaitekeleza, na kwa kupitia mikataba ya kimataifa tuliyoingia tunapata usaidizi wa kifedha, lakini pia usaidizi wa kitaalamu, na kwa kutumia wataalamu wetu hapa ndani tumeendelea kutatua changamoto hizi, na ndio maana unaona sasa athari zilizotokea katika global warming zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi haya katika kubadilisha kuleta mvua nyingi zilizokithiri, lakini pia pepo kubwa, lakini zaidi pia katika mafuriko ambayo yamekuwa yakisababishwa kama athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa Tanzania tumeendelea kuwa sehemu nzuri na salama kwa East Africa katika record. Kwa hiyo Mheshimiwa, nimhakikishie kwamba serikali imejipanga ya Dr. Samia Suluhu Hassan na tayari tunatekeleza mikataba ya kimataifa ikiwa ni pamoja na kuhudhuria mikutano ya kimataifa na ya kikanda na ndani ya nchi kuweka mipango ambayo Itasaidia kuto kupata athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.